Hello, naitwa Leila, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Kutoka Dar es Salaam bwana, leo nipo na Dulla Makabila mwenyewe bwana. Bwana shwari?
Shwari vipi ndugu yangu?
Kama kawa.
Kama kawa.
Mambo yanaenda?
Ganga.
Baba onekani.
Nipo ndugu yangu.
Muziki wa Singeli sasa hivi bila kiki uende.
Amna, sio kweli. Naenda mimi maisha yangu, mfano mimi maisha yangu halisi. Maisha yangu halisi tu na matukio, sio kama ni kiki natengeneza no, ila maisha yangu halisi na matukio.
Yeah. Ni matukio mule mule.
Ya, mfano swala la gari sio kiki, ni gari yangu kweli. Lakini ilivyo watu wanaweza kusema ah, huyu mtu wa kiki, lakini hapana. Ni gari yangu kweli, lakini imetokea tu ujaji wake imelipuka mjini. Ndio kama hivyo unavyoona.
Yeah. Subaru hii ngapi dukani? Hii kachukua ngapi?
Ni hela nyingi katumia sababu kaagiza kutoka Japani moja kwa moja. Hajanunua hapa.
Hajanunua. Showroom eh. Tayari baba, nasikia mzee baada ya kumaliza show mzee kuumwa.
Eh bwana, homa mwanangu. Si unajua kuna homa ilikamata katikati hapa. Watu wengi sana wameugua. Kwa hiyo mimi ndo nikawa nimekamatwa na homa.
Watu Dulla akaumwa jamaa, bado nusu afe, anatetemeka.
Nilikuwa naumwa kweli, lakini nilipoteza hadi fahamu. Ila baadaye nikaja nikakaa sawa.
We.
Nilitumia kama siku moja tu, nililazwa tu masaa kadhaa, baadaye nikatolewa.
Watu wakanaamini Dulla bwana akapigwa misumari.
Hamna, sio misumari. Ile hali ilitokea tu ghafla. Nikafikiria kwa haraka haraka nimpigie simu nani? Mtu wangu karibu pale ni Mkojani. Nikampigia Mkojani, Mkojani akaja kunifuata. Akanipeleka hospitali, nikakaa naye siku nzima. Mkojani bana na appreciate sana, alifanya kitu kikubwa sana kiukweli.
Sasa hivi umerudi tena Tabata eh?
Ya, mimi naishi Tabata. Na nikuta mimi nimekaa pale na Subaru juu tumepoa.
Tayari.
Tayari sana mzee.
Mzee wangu, kuna mtu akaniambiaje? Bwana Dulla kuna kipindi cha kati aliposti sana picha hapo na Diamond Studio. Watu wakadoubt. Je, bwana Dulla ile ngoma ataitoa?
Siwezi kujibu chochote, lakini ngoma imefanyika na ipo. Hivyo yani.
Tatoa baba.
Siwezi kutoa bila kuwasiliana na mtu ambaye nimefanya naye. Nyimbo mnafanya pamoja, hata kwenye kutoa lazima pia mshirikiane.
Asipoonyesha ushirikiano hapo.
Siwezi pia kusema nitafanya nini. Tuishie tu hapo.
Mambo matamu mjini.
Ya, tuongee tu vitu
ila nzuri Dulla.
Amna, kawaida tu.
Ila inapendeza.
Kawaida mzee wangu, kawaida sana.
Hivyo kuna kipindi cha kati ulifujisha mwanangu video na nini voice nini wewe na ule mshikaji aliyosema dada na mimba yako nini, mambo akawa tofauti tofauti akitaka kukuharibia ndoa nini. Bwana hivi kesi yenu iliishia vipi yule mwana? Mwana akamkubali mwanae?
Sijawasiliana naye sasa hivi muda kidogo. Lakini ni mwana ambaye ananichekigi. Juzi hapa kaniomba picha za mtoto nikacheka sana. Dogo kila anavyozidi kukua ukimwangalia unaona kweli dogo Mwarabu.
Sawa kwako.
Yaani da. Tuache tu. Tuache, tuongee vitu vingine.
Ziwa baba.
Nasemaje, tuache tuongee vitu vingine. Mimi nasikitika tu kwa namna ambavyo ilitaka kuniharibia kundoa yangu au kunitofautisha na mke wangu. Ilikuwa ni wiki tu toka nioe, unajua. Mke wangu alikuwa ni mwanamke fulani ambaye sio mvumilivu. Sidhani kama mpaka leo tungekuwepo hapa. Na mimi ndio wote tumeshaachana. Ila Laima ni mwanamke fulani wa tofauti sana. Yeah.
Lakini na ndugu pia tumemaliza pale fresh sasa hivi.
Yeah, Laima iko sawa na mawifi zake na kila mtu. Mashemeji zake wote. Yani amani imerudi kama mwanzo. Kwa ule pepo mbaya kama kapita hivi.
Shetani mkata kamba. Shetani mtaka mengi.
Tatizo shetani kwenye kaja kukata kamba afu kakutana hiyo kamba atakayekata nao pia shetani. Kwa hiyo mashetani yamekutana.
Hatari wewe. Sema mbogo mzee wangu.
Kwa nini?
Na defender juu kutaka kuangalia.
Mimi bwana, mimi nikwambia tu kitu kimoja. Mimi mke wangu, mimi napenda sana furaha ya mke wangu. Napenda kumwona mke wangu ana furaha muda wote. Japokuwa mimi mwenyewe sometimes tunaweza tukawa tumetofautiana, lakini mimi utofauti wangu na Laima haujawahi kuzidi dakika 5. Hivi unaweza kuamini?
We.
Hata litokee vuruma hivi lipi, dakika 5 zile hazijawahi kuzidi, lazima yataisha. Kwa namna yoyote tutayamaliza. Tumeshazoea kuwa sawa muda wote. Tumeshazoea muda wote kupendana, muda wote kufurahi. Kwa mimi na mke wangu hata tukigombana hapa, dakika 5 zinatosha kabisa kununiana.
Hazizidigi pale. Ikizidi basi sita. Mmoja wapo tu lazima atamchokonoa mwenzie, maongezi ataendelea na amani itarejea. Ndivyo tunavyoishi mimi na yule mwanamke. Yeah.
Dula, nasikia unapiga ndele mzee baba, unaua sana.
So kweli.
Ndele la kwenda mzee.
Ndele upande upi sasa?
Kama msanii ile kujiweka sawa kila siku mzee watu, kila mwezi Dulla bwana anachinja ng'ombe, mara mbuzi.
Hamna, tunapoelekea huko sasa, hata kama nikitaka siku niwaalike labda wasanii wenzangu waje tuchinje mbuzi tule, da watataka kuja na mbuzi wao. Babu nyinyi mnanitia sana ubaya waandishi.
Wasanii hao wao.
Ninasemaje, inabidi waje na mbuzi wao, sababu mimi nikiambiwa na mbuzi wangu nyumbani mje tuchinje tule, hamna mtu atakubali kula mbuzi nilochinja mimi. Labda watoke kuna mbuzi wao waje naye pale achinjwe pale. Na nyinyi ndio mnasababisha mimi naonekana mimi kama vile mwanga kabisa.
Ah, kumbe sio mwanga mwanga kidogo tu eti.
Mwanga ndio nina level zangu za uwanga, ila sio mwanga ile, yani ile, si unajua. Ya.
Unazidi watu.
Sija kuna viumbe vinaloga wewe. Mimi naloga nini baba?
Hivi Dulla ushapigwa kidude ukasema hiki da hiki kidude hiki.
Nikicheza mimi najua. Nikichezeshwa dishi, mimi najua.
Afu unasema kabisa huyu nani huyu?
Kwamba na mpaka balala. Mpaka balala. Issue ya kwanza za kafeli, ya pili kafeli. Kuna time inakuja madili kama manne yote yanaharibika. Umeelewa sijui?
Nakuelewa.
Mikosi mikosi kweli, afu mikosi nikipigwa mimi sasa ni wakiwa nijaribu naweza ikajadili hela ikaperuka. Ikajadili hela nyingine ikapeperuka. Mara nikakosa na gari barabarani, ajali.
We.
Mara yani mimi nikipigwaga ile mbap labda nikute mabala mpaka game nikicheza nafungwa.
Ah?
Ah we.
Unajua kabisa huyu nani huyu?
Mimi najua kabisa huyu fulani kanichezea. Na nikienda kule naoneshwa mzima mzima. Mimi nachekaga tunasema da, huyu mtoto ananijaribu huyu.
Au unatuma cha kwako. Cha jinipotea.
Mimi situmagi changu.
Mpaka kuna watu wametubu na kwenye nyimbo zao sasa hivi wanakuita na kupa kolabo.
Nani wewe?
Hatari.
Nani?
Mjini pazito.
Nani ndio? Mbona usemi?
Kuna kama wenzi yule.
Nani wewe?
Sasa hivi kama mwanao sana.
Sasa siongee mbona mnafiki wewe? Nyosha maelezo tujue.
Bongo tamu. Maadui ndo masteringi kesho.
Kweli.
Kakuweka sana kwenye nyimbo. Hivi sasa hivi urafiki na Meja Kunta umepotea?
Nani wewe? Bwana Meja mwanangu.
So kivile ile kila siku mlikuwa mna roll nini sana, lakini dakika mwisho kama Mnyamwezi kutokana na management yake na wewe leo ukaswitch kwenye upande wako.
Amna, Meja mimi, Meja sina shida naye. Meja mwanangu sana. Na nilikuwa naongea naye muda si mrefu hapa. Na hata nikichukua simu yangu kuonyesha miss call zangu, Meja yupo. Meja mwanangu, Bwax mwanangu, Sagasumu mwanangu, wasanii wote mimi rafiki zangu.
Bwana sasa hivi urafiki umerudi kumbe.
Nasemaje, sijawahi kuwa na tofauti na msanii yote wa Singeli.
Kwa mwanzo walikuwa wanakuchukia bure.
Ami wanangu wale wanangu, sasa siwezi kuwa na tofauti nao sababu unajua maisha yanavyoenda kuna kukua. Tunavyokuwa tunajiuliza, hasa mimi mfano siongee na fulani au na mind fulani kanifanya nini? Unakuta labda ni kuna shabiki tu mmoja mpuuzi alilewa akawashindanisha, si unajua ikawa vile. Lakini inawezekana mkashindana bila hata kuwa na uadui. Umeelewa? Mfano mzuri WCB. WCB mbona watu wanafanya muziki? Wapo wako kwenye management na wanashindana lakini wala hawachukiani. Umeelewa? Yaani Mbosso anaweza akashindana na Lava Lava, Lava Lava akashindana na Rayvanny. Umeelewa? Rayvanny akashindana na Zuchu. Inawezekana. Yaani inawezekana mkashindana bila chuki. Sema watu walivyoiweka kwamba like kama vile yani mkishindana kwenye kitu lazima muwe maadui. Sio kweli mzee. Ndio maana hata boxer watu wanapigana kutoka hapo wanakumbatiana. Mpira vile vile alikadhalika watu wanashindana lakini wakitoka hapo ni watu wanakuwa sawa. Kwa hiyo mimi nafikiri sina sababu ya kutofautiana na msanii yote, iwe wa Singeli, iwe wa Bongo Flava, yoyote ule, mimi wote ni rafiki zangu.
Utefea.
Wote ni wanangu.
Bwana una mpango wa kumiliki msanii mzee?
Nilifikiria hicho kitu. Nilifikiria of course. Nikasema kuna watu wengi sana kwa mtaani wanafanya kama tunavyofanya na wanafanya vizuri, lakini wanahitaji mwanga, kwa sababu kwenye maisha hata kama unatakiwa kufanikiwa, Mungu alivyoseti kwamba wewe utafanikiwa kupitia huyu. Hamnaga mtu ambaye utafanikiwa kupitia wewe, hakuna. Umeelewa? Yani hakuna hicho kitu. Kwa hiyo hata unavyoona lebo zinavyosaidia watu na nini, Mungu amepanga mtu afanikiwe kupitia mtu fulani. Yeah.
Hivi mtu ashakukubania, yani kubania tu popote bila sababu ya msingi afu ukamjua, kitu gani ambacho unachomwaziaga sana?
Tundamani miaka kadhaa nyuma, wakati ndo najitafuta na nyimbo mbili si tatu. Nyimbo nyingi sana kwa sijatoa bado. Tundamani alikuwa nimekaa naye kwenye birthday, ilikuwa ni birthday ya Shamanga, mwanadada mmoja hivi yuko EFM pale. Kati ya Shamanga au Samia Love, mmoja wapo alikuwa na birthday. Basi tukawa tumekaa pale, Tunda akanionyesha message, kuna watu wamekuta kwenye show Mtwara eh. Akanionyesha message ya yule mchizi. Mchizi kama message ya Tunda akasemaje? Ilibidi awe Dulla Makabila, tumemfuta jina lake, tumemweka msanii fulani ili na sisi tupate cha juu.
Noma hiyo.
Yule mwana nikamwambia Tunda nipe namba. Nikaisave fitina kwenye simu yangu. Halafu nimesave huku naongeza juhudi kwenye muziki wangu, naamini kuna siku wa jamaa nitakutana naye.
Atajisaulisha.
Babu mwaka jana tu hapo. Mwaka jana mchizi kani nimetoka kupiga zangu show, jamaa kanifuata, mwanangu wewe mimi mwenyewe na ndaga ndaga show, hebu nipe namba yako. Chizi nampa namba yangu, anapiga linakuja jina huko limeandika Fitina blaza. Nikasema da, hii hata Tunda sijamwambia ndo naongea hapa kwenye hii media. Hata Tunda hajui.
Du.
Kaka noma. Nikasema da, na mimi hata Tunda mwenyewe atakuwa amesahau, lakini mimi nilivyo mimi mtu fulani wa kuweka sana vitu rohoni. Mimi Mswahili kabisa.
Ukizingua umezingua.
Yani mimi nilivyo hivyo mwanangu. Mimi mtu fulani mabaya wakasahau. Ila mazuri nina uwezo wa kusahau.
Usha kumchukia kabisa mwanao ambaye ashakuwa mwanao kabisa, anaweza kazingua ni wewe ukakunja mpaka leo.
Wapo wanangu wengi ambao sina mpango hata kuwa na ujamaa nao, kwa sababu wameshanizoea kwamba tunagombana, nakaa miezi kadhaa na mcheki mtu, kwa hiyo naona kama tunamweza. Yani unajua ifike time mtu aone kabisa kwamba huyu jamaa yuko serious na muziki wake, yuko serious na maisha yake. Wanangu nilikuwa nao wao wananitosha. Hapa na Balala, pale na mwanangu Steve, pale na Ochu, na pale na Gumbo. Ukicheki hivi na mtu anaitwa Shomishola, mzee wa Misondo, hao ndio wanangu. Kwa hiyo sina shida kuongeza rafiki tena.
Bwana Dulla nyimbo zake zote mzee lazima iwe na story fulani. Vipi kwani Dulla wewe unakuja kwa staili kwa peke yako sana unakuda Dulla bwana leo atakuelea kufa, kesho nikiwa na pesa, si kesho ndio. Yaani ni Dulla ipo humo yani hatoki.
Ya ndio ufalme manake. Unajua uspecial ni kufanya kitu ambacho wenzako hawakifanyi. Sio, umenielewa?
Kuelewa.
Yaani ukifanya kitu ambacho yani tunaweza tukawa labda wote hapa tunauza labda chakula. Lakini mimi nauza chakula afu nimeweka na TV. Si unajua? Ukitoa TV pia kila mkimaliza kula nagawa labda bia moja moja. Ni kitu fulani cha ziada tunaweka. Kwa mimi hapa mbali na kuimba, mimi nafanya kitu kingine cha ziada, ndo kama hivyo. Ma content yangu, vitu ambavyo hawawezi kufanya. Nimepanda jukwani kama vile nimepanda kimisi.
Hatari.
Nimetoka hivi, nimekupandia na mjeneza. Siku nitashuka juu kama Bwana Yesu.
Hatari.
Kwa hiyo mimi ni mtu wa hivyo, mimi mtu fulani ninaamua, mimi nafanya mambo makubwa tu kutokana na heshima yangu, kutokana na nafasi yangu.
Bwana, neno la mwisho ambalo sisi hatulijui kabisa kwa Dulla, tunatamani kulijua, yani Dulla mzee, tunafunga mwaka, tunafungua mwaka. Dulla anafungua mwaka kwa staili gani?
Neno la mwisho ni kwamba watu waendelee kunisapoti, wasiache kunisapoti. Mimi ni msanii ambaye nategemea sana support yao. Wasiache kunisapoti na nawapenda sana sana sana. Kwa hiyo waende wakasubscribe YouTube channel yangu, magoma ni mengi. Kama kuna mtu nimemkosea kwenye mwaka ambao umepita nisamee. Tunaanza mwaka mpya, inabidi wote tuwe fair, tuwe safi. Nawapenda sana mashabiki zangu, hakuna Dulla bila nyinyi. Sawa, nyinyi ndio mkiamua muda wote mimi nadondoka kwenye muziki. Yaani nyinyi ndio pumzi yangu mimi inafanya naendelea kuishi kwenye hii tasnia. Kwa hiyo nawapenda sana, na la mwisho nampenda pia mke wangu sana bila ima.
Wachae. Baba moto. Baba umepatikana. Baba uchomoi.
Sisi wote tumepatana. Yeye naye akapatikana, mimi nimepatikana. Kwa hiyo yani kila mtu kamuini mwenzie kwa muda wake. Yeye kama alitumia watunguli, mimi nimetumia vitabu.
Yeah.
Kwa vitu vimeumana. Yani hamna anayejiweza kati ya mimi na Laima. Asije mtu akwambia eti yo si fulani anampenda sana mwenzie, hakuna.
Tilalila.
Yeye akigombana na mimi amfanyii mtu kule operation, Anaweza akasahau mkasi kwenye tumbo, na mimi kugombana na yeye naweza tena nisiimbe sauti yenyewe sitoki. Kwa hiyo kuna upendo kati yetu, mimi ndio kitu ambacho mimi nashukuru mpaka leo.
Afu baba, kwa kitu nilisahau, uliniambiaga mwezi wa 10 mzee naye ungepaa. Ungeenda Marekani baba, vipi?
Hakuna vitu tu havijakaa sawa. Ila mke wangu alitaka tuondoke. Ila mimi ndo nikamstopisha, mama subiri. Tutaenda. Mama mtu anajua na wivu, anajua mimi nikikaa huku maslahi kuni watanibambia. Mimi mtoto watu nimetulia, sina shida.
Ila kuna mtu alinipitishia hapa immigration pale. Kama bado Dulla Makabila alikuja hapa. Kichomshinda Dulla interview ya Kiingereza. Oh! Sasa mama ndio kilichofanya Dulla afeli kwenda mbele.
Kwa taarifa yako, mimi ndo msanii ambaye naongea English kuliko msanii wote wa Singeli.
Ah, Dulla.
Blaza anakwambiaje? Mimi ndo msanii wa Singeli ambaye naongea English kuliko msanii wote wa Singeli. Kama yupo aje. Aje tuwashe kamera tuongee. Sisi tunanielewa vizuri.
Ah, Dulla.
Mimi nisikilize, mimi sijasoma mwanangu. Mimi nimeisha la 7. Lakini mimi English naijua. Umeelewa vizuri eh? Uturuki kuna muda nilitelekezwa hivi.
Ah.
Viumbe hapo kama 8, afu wote nikawa naongea nao na nawapanga vizuri na wakaelewa. Kwa hiyo sio lazima la lugha, mimi babu sibahatishi.
Au sio?
Sibahatishi kabisa.
Lugha imepanda mzee wangu.
Mimi naongea vizuri tu English. Ah, brother niko sawa.
Ah, Dulla mimi nataka hebu nipe proof bwana Dulla. Hebu nipe, nataka unipe proof unajua.
Na siku.
Dulla bwana umepata koda. Ah, Dulla.
Niache bwana.
Dulla, Dulla bwana. Dulla.
Oya, shemeji. Tunaondoka au?
Dulla. Wa Dulla. Dulla bwana umepata. Bwana mzungu ndo kaja bwana, anataka collab na wewe wewe. Bwana hebu muombe collab bwana.
Shemeji wasalimie watu kwanza. Huyu shemeji yangu anaitwa DM Kipolo, ndo bwana ambaye anatengeneza nywele mastaa wote unawaona wewe.
Ah?
Sawa bwana, huyu bwana DM Kipolo na ana kijana wake, chawa wake.
Tumtambulishe.
Ananyoa nyoa.
Au sio?
Huyu bwana mwanitu mwingine.
Mtambulishe kwa Kiingereza bwana.
Huyu bwana, huyu ni brother yangu.
Mproduce kwa Kiingereza.
Sasa brother Kiswahili? Mbona unaona vitu kama umeelewa? Brother Kiswahili.
Eh, twende sasa.
Mbona sasa huyu ni brother yangu. Ni kinyozi wangu. Huyu bwana ndo ananinyoa nyoa.
Baba speak English mzee, talking about but there baba.
Hivyo. This is a barber, my sijamaliza kutambulisha genge langu. Huyu anaitwa Leo. Huyu jamaa ni Mbrazil, ni ya Brazil. Lakini yuko hapa Bongo. Tuko naye, kwa hiyo tunatupa idea tofauti tofauti. Bala njoo. Huyu ndo Balala.
Kiingereza lakini watu wanataka kujua bwana. Kweli migration ulifeli?
Huyu mimi sitaki kukurupuka nikaongea nikaja kwa sababu huyu anaitwa Balala bana. Huyu ndo coordinator wangu. Balala. Steven yuko wapi?
Kwa hiyo ndio timu yako mpya.
Hii timu yangu kabisa. Huyu hapa anaitwa bwana Steve. Huyu haya watambulishe huyu nani kwako sasa. Malizia wewe huyu.
Watu bwana.
Wote nataka ujinga. Kifanya ujinga.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.